Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia breaking news na habari ambazo zinatokea kuhusu usajili katika soka la Tanzania bara na nchi zingine tofauti. Lakini sasa hivi tunaangalia uwepo wa Makambo katika nchi ya Tanzania, kwamba amekuja kutembelea viongozi wa Yanga, lakini ikiwemo usajili wake kwa Yanga Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii ni fupi zaidi. Habari hii ni fupi zaidi, tutaongea kwa ufupi zaidi ili kuweka ukweli uliopo kati ya Yanga na Yanga Sport Club na Makambo. Makambo ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa Yanga Sport Club alienda Oloya. Sasa hivi amerudishwa tena. Inasemekana ya kwamba Makambo anarudishwa tena na Yanga Sport Club kupitia GSM. Hela zilizotengwa ni shilingi milioni kama 700 ambazo zitakuwa zinamleta Makambo. Habari iliyokuwa muhimu ambayo tumeamua kuileta sisi kama Wanavumbua TV ni kwa sababu ya Makambo kuonekana katika mji wa Kariakoo, yani mitaa ya Jangwani pale, ili kuongea na viongozi wa Yanga akiwa na wakala wake. Wakala wa Makambo ambaye alikuwa anahusishwa kuwa ni Papa Mwenye Zahera, lakini sio huyo. Lakini Papa Mwenye Zahera alikuwa kama tu naye kuwemo kama wakala, lakini alikuwa ni kocha. Lakini katika hiyo yote habari tuikuta asubuhi ya leo ni kwa sababu ya Makambo kuonekana Yanga Sport Club pale Jangwani, ambapo sasa anaeleweka kwamba anaweza kusainishwa muda si mrefu kuanzia sasa ili aweze kuwa miongoni ya wachezaji wa Yanga ambao watakuwepo msimu wa 2020 na 21, ambao watakuwa wanapiga mpira na kuchukua labda kombe wanavyohitaji, kombe la VPL. Katika habari hiyo imekuwa ni habari nyeti kwa ufupi zaidi kwamba endelea kutazama Vumbua TV, bado tunafuatilia habari ya Makambo, endapo atasaini leo au kesho tutawaletea baadaye baadaye kwamba ashasaini tayari. Habari hii imekuwa ni nzuri pale ambapo huyu kiongozi wa GSM mkubwa ameamua kumtaka kumsainisha Makambo kwa ajili ya kuiweka imara Yanga Sport Club ili waweze kuchukua kombe la ligi msimu ujao, ili waweze kujikita kwenda kwenye klabu bingwa Afrika na au GSM waweze kuuza jezi, sababu wenyewe ndio wanaotengeneza jezi za Yanga Sport Club. Katika habari hiyo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Na
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.